Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari nilionao kwa siku ya leo ni habari ambayo inapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Kama ambavyo nilikujuza katika ripoti za dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2021-2022 ndani ya klabu ya Yanga, kulikuwa kuna utata kuhusiana na usajili. Yanga Sports Club walikuwa wamchukue mchezaji kutokea upande wa Tp Mazembe, Chico Ushindi kwa mkopo, yani ilikuwa ni mkopo wa mwaka mmoja, lakini kuna muda ambapo kocha Nasreddine Nabi akawa amemkataa mchezaji huyo kwa sababu mkopo wake wa mwaka mmoja ilikuwa ni sawa na kumsajili mchezaji karba ya Fiston Kalala Mayele. Nadhani ni taarifa ambayo niliwahi kukujuza, lakini baadaye wakafikia makubaliano ya kuuziana. Haijulikani wameuziana au amekuja Yanga kwa mkopo, kwa sababu wakati anatambulishwa mchezaji huyo haidai kwamba ameuzwa au ni mkopo. Lakini tukiangalia kwa taarifa iliyotoka kwa afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli, yeye anasema moja kwa moja Chico Ushindi amenunuliwa ndani ya Yanga. Lakini mwanzo kabisa yeye mwenyewe afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwamba Yanga waliamua kumnunua Chico Ushindi, lakini nao wakamuuza Mukoko Tonombe kwa sababu Yanga walikuwa wanahitaji mshambuliaji, lakini timu ya Tp Mazembe wao walikuwa wanahitaji kiungo, so wakaamua kubadilishana. Lakini sio kubadilishana kwamba Mukoko anaenda kule kwa mkopo au wanabadilishana mchezaji na mchezaji, walibadilishana kwa kuuziana. Yani Yanga ikamnunua Chico Ushindi, wao Yanga wakamuuza Mukoko Tonombe. Siku ya leo Mukoko Tonombe ameonekana akiwa na kikosi cha Yanga wakati wanaukagua uwanja wa Arusha, ambapo siku ya kesho wataenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC. Watu wakawa wanajiuliza, Mukoko Tonombe inadaiwa ameuzwa Tp Mazembe, je, inakuwaje siku ya leo anaonekana? Ndio taarifa kubwa ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao. Nitaomba niweze kunukuu baadhi ya caption za wachambuzi. Anaitwa Marco Mzumbe, yeye ameandika caption baada ya kuposti picha ya Mukoko, anasema hivi: Mukoko Tonombe tayari amejiunga na kambi ya Yanga jijini Arusha tayari kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC unaotarajiwa kufanyika kesho. Chico Ushindi pia yuko kambini na wachezaji wenzake wa Yanga. Taarifa ndivyo ilivyo. Lakini pia na David Felician Ten ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kapost picha ya Mukoko Tonombe na kuandika hivi: kiungo mgumu, kiungo fundi, mkata umeme tayari ameshaungana na kikosi cha Yanga tayari kwa majukumu yake ya kila siku. Yes, inadaiwa kwamba kwa taarifa ambazo zipo hadi sasa Mukoko Tonombe amewagomea Yanga kwenda Tp Mazembe, na kwa taarifa za ndani kabisa Yanga walitaka wampeleke Tp Mazembe kwa mkopo wala sio kumuuza. Mukoko Tonombe akawakatalia kata kata. Yeye anachokitaka wavunje mkataba au amalizie mkataba wake wa miezi 6 uliobakia. Kwa hiyo Yanga wafanye maamuzi mawili, aidha wavunje mkataba, yani upande wa wao Yanga wao ndio wavunje mkataba, kwa sababu yeye akiuvunja mkataba anapaswa awalipe Yanga. Nao Yanga wakivunja mkataba basi inafatana, kama yeye ndo atafurahia zaidi kuvunjwa kwa mkataba wanaweza wasilipane, lakini kama naye hataki wavunje mkataba basi Yanga wanapaswa kumlipa maslahi yake hasa ya kipindi ambacho anakuwa amebakiza. Kwa hiyo Mukoko Tonombe ndo masharti ambayo amewapa Yanga kwamba wavunje mkataba au amalizie kipindi chake, lakini haendi kokote. Na ndo maana taarifa ilikuwa ni kwamba atue Tp Mazembe, lakini sasa hivi yuko na kikosi Arusha kwa ajili ya mchezo utakaochezwa kesho, mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC. Je, kurejea kwa Mukoko Tonombe ndani ya Yanga, yani kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga, unahisi ni lipi ni sawa au ni kipi sio sawa? Na je, umefurahia au umechukizwa na kubaki Mukoko Tonombe ndani ya Yanga japo anakosa nafasi kikosi cha kwanza? Jambo hili unalipa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.